Ahadi ya Rais Dr. John Magufuli ya kuboresha miundombinu kwa mikoa ya pembezoni imeanza kutimia baada ya kuzinduliwa kwa mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Tabora Koga Mpanda yenye urefu wa kilomita 342.9. Baadhi ya wananchi wamesema kuanza kwa utekelezaji wa mradi huo kutaleta tija hasa kwa wakulima na wafanyabiashara wa mikoa hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi.
Sisi wakulima wa tumbaku tunachotegemea baada ya barabara kukamilika hii ni mambo makubwa, na kwa sababu serikali yetu imesema itakuwa ni ya viwanda, tunategemea kujenga kiwanda kikubwa mjini Tabora kitakachounganisha Katavi, Kigoma na Tabora yenyewe, kwa sababu ni sehemu ndio zinazolima tumbaku katika nchi yetu, na kiwanda ikawa mbali Morogoro.
Kwa hiyo naipongeza sana serikali, itaturahisishia sana usafiri sisi Wanakatavi na wananchi wa mikoa ya jirani katika kuleta maendeleo kwa haraka katika mkoa wetu wa Katavi.
Barabara hizi zikikamilika zitaibua fursa za kilimo, na hivyo swala zima la kuupiga vita umaskini kwa watu wetu tutaliona likitokomezwa kwa kiasi kikubwa, na itainua hali ya maeneo haya.
Akizindua mradi huo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, katika hotuba yake iliyosomwa na mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga, amesema serikali inatoa shukrani zake kwa Benki ya Afrika AFDB kwa ushirikiano wa dhati na Tanzania.
Kupitia uzinduzi huu, serikali kwa upande wake itapata fursa ya kuangalia namna ilivyojipanga kutimiza masharti yote ya mkataba wa ushirikiano wa kufadhili ujenzi wa mradi kati yake na AfDB. Aidha, tutafakari kwa pamoja mikakati iliyopo na hatua ya utekelezaji iliyofikiwa.
Na katika hilo nataka niwathibitishie hapa, tunaondoka hapa, barabara zitakazojengwa katika mkoa wa kwetu wa Tabora, Katavi na Ruvuma, tutahakikisha kwamba kutakuwa kuna kitu kinachoitwa value for money. Sisi tutatembea kama ni tape measure, tutakwenda nazo, tutakwenda kupima hizo barabara kwa
Naye Bi Ellen Minja akimwakilisha mtendaji mkazi wa Benki ya Afrika pamoja na mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale wanazungumzia umuhimu wa mradi huo kwa mikoa hiyo.
Mpaka sasa benki imetoa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.05 au shilingi za Kitanzania trilioni 2.3. Yaani hii inaonyesha ni kama asilimia 60, ni asilimia 60 ambayo benki imejitoa katika miradi ya barabara. Na hii inaashiria jinsi gani sekta ya uchukuzi inapewa kipaumbele ndani ya benki na katika serikali ya Tanzania.
Hapa ni mpango wa AfDB kueleza wananchi, kueleza utekelezaji wa mradi, kueleza wadau wa mradi, mradi huu ni nini na nini kinatakiwa kufanyika katika mikoa yetu.
Barabara hiyo imekuwa na changamoto kubwa hasa katika daraja la Koga kipindi cha mvua. Nikiripoti kutoka hapa Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.